Vipi mpenzi ambaye unafuatilia kupitia peji za jamii kupitia Mussa Designer Online TV. Bwana, tuko live maeneo ya Buza kanisani, tunaendelea kuchukua maoni mbalimbali kuhusu uchanjaji wa chanjo ya Corona. Ukizingatia leo rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepata chanjo ya kujilinda ugonjwa wa Corona, na hapa tunachukua maoni mbalimbali, na hapa kuna mkazi wa Buza yeye mwenyewe atajitambulisha. Bwana, mambo vipi?
Safi tu.
Bwana, ajitambulishe zaidi, hiyo Tanzania wanakuangalia ili kufahamu zaidi.
Mimi naitwa Bwana Ali Maganga, ni mkazi wa Buza, ni mfanyabiashara wa duka.
Okay, Bwana Ali Maganga, tumeona Rais Samia Suluhu Hassan leo amepata chanjo. Umechukuliaje hii hali ikiwa kama rais amepata chanjo? Kwa upande wako unaichukuliaje hii hali?
Nichukulia ni jambo zuri. Ni hali ni ya kudhibitisha kwa kwamba zile dawa zinafaa kwa ajili ya chanjo ya kinga ya corona.
Ikija upande wako wewe na familia yako mtayari kwa ajili ya hili?
Tuko tayari kwa chanjo.
Okay, sawa. Kuna watu wa miongo ya pili ambao wao wamekuja kupotosha umma juu ya swala hili la uchanjaji wa chanjo, wakisema kwamba chanjo hii kwamba watu wamepewa pesa ili waje kuua Tanzania. Wewe unawaambiaje watu wanaopotosha umma?
Waje na mila batili hiyo, kwa sababu ni kitu gani? Serikali haiwezi ikaleta kitu cha kuwadhuru wananchi wake.
Okay, sawa. Ikiwa katika swala la maendeleo katika sehemu yenu ya Buza kanisani, kama tunavyoona Mama Samia Suluhu Hassan amehakikisha mambo mengi yanaendelea hapa. Je, una kitu gani cha kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan?
Mimi kitu cha kumwambia ni zaidi ni kuendelea na miradi yetu ya kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Okay, shukrani sana. Nimekupa nafasi japo wasalimie watu wawili ambao unafahamu.
Namfahamu bwana mmoja anaitwa Bwana Amos Masanja yuko Chanika huko, na Bwana Daudi Tungu naye yuko Chanika huko.
Okay, shukrani sana. Watu kuona Ali Maganga mkazi wa Buza kanisani. Leo ni special interview ambayo tunafanya hapa. Nikiripoti kutoka Buza kanisani, ni mimi Mussa Designer kutoka Mussa Designer Online TV.
List.